Naam, mtazamaji wa Manara TV, Young Africans imerejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa takriban baada ya miezi kadhaa kupita kupisha baadhi ya ujenzi wa maeneo mbalimbali katika uwanja huu. Na kushoto kwangu niko na mzee wa mashuka ambaye yuko hapa kwenye Mzizima Derby. Ni Young Africans dhidi ya Azam FC. Nini kitajiri katika majira ya saa 12 jioni? Mimi na wewe hatujui, wacha tupate maneno kutoka kwako. E bwana mzee Mashuka, mambo vipi?
Aisee, safi kabisa ndugu yangu.
Freshi.
Kwema.
Unaendeleaje?
Kitambo.
Yaani Yanga haijacheza takriban wiki mbili, umeota mvi, umeota mindevu, kila kitu.
Yaani nakwambia hii Yanga hii itatuua. Yaani sipocheza tu basi na afya zinabadilika. Yaani wewe mwenyewe ukuwa hivyo. Kwa sababu ile hali tulotoka nao Rwanda, sio hiyo.
Nimekuaje na mimi? Sio hii.
Yaani tumeshakonda.
Tumeshakonda.
Ah, sana.
E bwana, mara ya kwanza mchezo ulipangwa kuchezeka Azam Complex. Kwa taarifa zilizosambazwa na klabu ya Young Africans kwamba mchezo umerejeshwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Binafsi taarifa hizo umezipokea?
Kwanza nimezipokea vizuri kwa sababu waliotubadilishia ratiba walijua huu uwanja hata wautendei haki. Watu wanasema uwanja umezinduliwa, si umefunguliwa, lakini wanaufungua kwa masikitiko na kwa kulala usingizi. Kwa hiyo wanasema kwamba huu uwanja uje uamshwe, kwa watu wa kuamsha ni wananchi peke yao. Kwa hiyo sisi uwanja ndo tunauamsha. Kwa sababu siku ile hata ukiangalia watu walikuwa wanaangalia marais wakubwa, unakuta wanalala usingizi tu, wanalala usingizi tu. Wakasema hasa hapa hivi, hapana, ngoja tu tuwaite wananchi. Wananchi ndio waamshamsha, uwanja unafunguliwa leo.
Mnacheza na Azam, timu au moja ya timu ambazo zimekuwa zikiwapa changamoto sana, lakini siku za karibuni pia mmekuwa mkiondoka na ushindi. Unatazamiaje mchezo huu wa leo baada ya takriban wiki mbili za maandalizi kabla ya kukabiliana nao?
Mimi naweza nikasema kwamba Azam hanipi changamoto. Mtu anayenipa changamoto ambao namwaza mpaka leo ni Ihefu. Yule ndo ananipa changamoto kwa sababu miaka miwili mfululizo ananifunga pale kwao. Kwa Azam kama nimemfunga katika mechi 6 nimemfunga mara 5 kasale moja. Sasa huyu utasema kwamba ananipa changamoto. Mimi ndo nampa changamoto. Inabidi sasa yeye aseme kwamba nakosea wapi, nifanye nini ili niweze kujikwamua hapa. Mimi kama Young Africans Sports Club siji kwa ajili ya kushangaa mataa mapya yaliyofungwa hapa Taifa. Mimi nakuja kuchukua pointi 3 na magoli mawili ambayo yako mbele ya Young Africans Sports Club.
Umekuja kuchukua pointi tatu, lakini unaenda kukutana na Faisal Salum ambaye amezoea kufanya maajabu makubwa sana katika uwanja huu. Haikupi pressure yoyote tofauti na kile ambacho amekifanya Mkwakwani Tanga?
Maajabu alikuwa anayafanya kiwa Yanga, lakini alivyoenda upande mwingine hawezi kufanya maajabu yoyote. Yanga ni kama chuo cha mpira ambacho kwamba ukifika pale unakuwa na nyota yako, ila ukishaondoka wakichukua nyota yako wakiishusha, basi ndio imeisha hiyo. Na kama wanataka Azam ili mechi ya sisi iwe na ushindani, wasimpange yule pale wala Bangala, watakuja kutafutiana lawama baadaye.
Bangala ana shida gani? Kwani wewe kipindi unamtumia Bangala ulikuwa unaona ni mapungufu gani hasa ambayo alikuwa akidhi kwa klabu ya Young Africans?
Shida ya Azam, wanachukua wachezaji alafu wanawatumia kama wale ndio wachezaji wakubwa kwa mechi ya leo. Mechi ya leo wanakuambia, wanasema kwamba Yanga Feitoto ndo atakayewaua. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kitu kimoja tu, uwezo ukasema kwamba Faisal ndo anatuua. Sasa kama wanafanya vio kwa ajili ya Faisali, sasa Faisali yule pale watamkata kama walivyomkataa Tanga.
Mzee Mashuka, jua ni kali kweli kweli, lakini shuka lako ni zito hasa. E bwana, haupati bugudhi yoyote.
Uzuri nikiwa na Manara TV, alafu bosi mkubwa, tajiri, yani mtu wa kalama zake, na shuka langu hili nakuwa na kiyoyozi ndani.
E bwana, kila la heri.
Asante, asante, asante.